Biashara ya madawa ya kulevya, ubakaji, kulawiti na kadhalika. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata kesi mbalimbali kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya mchana katika eneo la Riverside Ubungo, jeshi la polisi wilaya ya Kinondoni kwa kutumia askari wake waliwakamata watu watatu ambao ni maarufu kwa uvunjaji. Watu hao ni Andrew Uswege miaka 28, mkazi wa Ubungo Riverside, na wenzake wawili ambao wanatuhumiwa kwa kesi mbalimbali za uvunjaji, uporaji, wizi kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kinondoni na Dar es Salaam, na wakakamatwa na vitu kama ifuatavyo. Kwanza walikamatwa na sabufa moja aina ya Bose, redio mbili aina ya Bose, sound bar moja aina ya Philips, friji mbili aina ya Siemens na Bose pia, magodoro mawili Super Banco na nyingine la Dodoma, television tatu aina ya Samsung inchi 43, moja inchi 43, nyingine Bose inchi 55 na nyingine Home Base inchi 50, viatu pamoja na mabegi. Vitu hivyo watu hao walikiri kuviiba tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021 baada ya kuvunja nyumba ya mtu anaitwa Priska Maro miaka 26. Huyu ni askari wa JWTZ kikosi namba 501, mkazi wa Goba Dangote. Na baada ya kufanya wizi huo watu hawa walitoroka na hatimaye jeshi la polisi likaanza ufuatiliaji na hatimaye tarehe 22 juzi tukafanikiwa kuwakamata watu hao. Pia jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wa wizi wanaotumia pikipiki kwenye kupora maarufu wanaita vishana. Tarehe 10 mwezi wa 9 2021 majira ya mchana, jeshi la polisi wilaya ya kipolisi Kinondoni tulimkamata mtu anaitwa Ismail Hassan miaka 18, huyu ni Muislamu mkazi wa Manzese kwa tuhuma ya uporaji kwa kutumia pikipiki maarufu kama vishana. Kijana huyu ni maarufu sana kwenye uporaji wa pikipiki na tulikuwa tukimfuatilia siku nyingi na hatimaye tukafanikiwa kumkamata tarehe hiyo. Aidha, tumefanya operation kubwa kama nilivyozungumza na kufanikiwa kukamata dawa za kulevya za viwandani pamoja na mashambani, ambapo katika kipindi hicho tumekamata jumla ya watuhumiwa 82 wakiwa na jumla ya kilo 20, puli 35, kete 872 na misokoto 29 ya bangi pamoja na kete 61 za unga udhaniwao kuwa ni madawa ya kulevya aina ya heroin. Hii ni kwenye operation ya ukamataji wa watuhumiwa katika operation yetu ambayo ilianza tarehe 10 hadi tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021. Sambamba na hilo, niwape taarifa ya 23 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 6:05 usiku katika daraja la Kijazi Ubungo mjini Dar es Salaam, mtu mmoja aitwaye Ali Saleh ama jina maarufu Said Babu, huyu ni Mnyamwezi, miaka 31, Muislamu, mfanyabiashara na mkazi wa Tabata, ambaye alikuwa amekamatwa kwa tuhuma za kupatikana madawa ya kulevya na kikosi cha polisi cha kuzuia madawa ya kulevya. Mtu huyo wakati akitoka kupekuliwa katika kijiji cha Zinga kule Bagamoyo mkoa wa Pwani, na anarudishwa katika kikosi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.